Mwenyekiti wa chama hicho kwa hapa Zanzibar, Said Mzee Said, aliyechaguliwa hivi karibuni, ametoa msimamo huo mara baada ya mapokezi yao katika ofisi kuu ya Chadema Zanzibar, ikiwa ni mara ya kwanza kuwasili tokea kuchaguliwa kwa nafasi hiyo, akiwa na yeye na naibu katibu mkuu wa Zanzibar Ali Ibrahim.
Hatutobaka demokrasia na wala hatutojibatiza. Tutatumia mfumo wa kawaida. Mimi nimetangaza nia ya kugombea urais wa Zanzibar, na wanachama wote wanaotaka kugombea watangaze nia zao, na wakati ukifika tutachukua fomu, tutakwenda kwenye michakato ya kidemokrasia kabisa.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu mpya wa Chadema Zanzibar Ali Ibrahim ametaja majukumu yao katika kujenga upya Chadema, huku mmoja wa mwanachama Rahima Said Abdallah amezungumzia mwelekeo mpya wa chama hicho katika harakati za uchaguzi na kujenga misingi ya amani.
Uongozi hautoshi kwa kupewa nafasi ya kuwa kiongozi tu kama ni fursa. Uongozi ni hatua ya kipekee sana kuweza kutekeleza na kusimamia majukumu yako uliyokabidhiwa kwa mujibu wa katiba ya chama.
Of course, viongozi waliopatikana sio wapya katika chama, kwa hiyo naamini wanaelewa mambo yote ambayo yanawajibikia katika uongozi wao, na wao walikuwa ni miongoni mwa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa kamati maalum. Kwa hiyo ile mipango yote ambayo wameiacha viongozi wa zamani wataitekeleza kama inavyotakiwa.